Binti yake Mariam Abdullah Ali alifariki mwezi Mei baada ya kumeza kitu alichokiokota chini.
Ya ardi abure helma sahem birte so yigile habeni yala masa tunda ewa kai tabi tabi ala ele
Lakini tulipokwenda kwenye kituo cha afya walituambia hawawezi kumfanyia operesheni kwa sababu hawakuwa na vifaa vinavyostahili. Walituambia inatubidi kwenda hadi hospitali katika mji wa Semera kuweza kufanyia operesheni, lakini binti yangu alifariki tulipokuwa njiani.
Ngende wakfana li yokorabit.
Bi Ali anaishi katika mji wa Berhale katika jimbo la Afar ambako wapiganaji wa Tigray waliokalia jimbo hilo hadi mwezi April wameharibu vituo vyote vya afya kabla ya kuondoka. Serikali ya jimbo hiyo inasema vituo 60 vya afya viliharibiwa na wapiganaji waliokalia jimbo hilo, ingawa wapiganaji wa Tigray na uongozi wa jimbo la Tigray wanakanusha tuhuma hizo. Muhammad Hussein Abdullah ni daktari katika kituo hicho ambacho Bi Ali anasema walimwambia hawana vifaa vya kuokoa maisha ya binti yake.
Akili TPLF araksa afar ummata felle giyaksugti
Hichi kilikuwa mojawapo ya vituo vya afya ambavyo vifaa vya afya vilikuwepo. Siku za nyuma tuliweza kufanya operesheni kwa sababu vifaa vyote na dawa tulizohitaji zilikuwepo hapa, lakini TPLF waliharibu kabisa kituo hiki cha afya.
Kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF halikujibu maombi ya VOA kuzungumzia uharibifu wa vituo hivyo. Katika wilaya jirani ya Konaba, kituo cha afya kiliporwa na kuharibiwa kulingana na mkurugenzi wa kituo hicho cha afya.
Nutrition case ስላለ ለ nutrition case የሚያስፈልጉ ሁሉም medical equipment ሊሆን ይችላል።
Maabara ya kituo iliharibiwa kabisa na hatuwezi kufanya tena vipimo vya afya kwa sababu hatuna vifaa.
ሌላ supportive ይሄ እቃዎች አሉ ለ nutrition የምንጠቀምበት፣ እሱም የለም፣ ውሃም የለውም።
Hata matibabu ya ukimwi na kisukari hatuwezi kufanya. Kuna upungufu mkubwa wa dawa, vile vile hakuna umeme.
Hadithi kama hii imetokea kwenye hospitali hii inayogharimiwa na kikundi lisilo la kiserikali la Ujerumani. Maafisa wanasema ingawa swala la ukosefu wa chakula nchini Ethiopia limegonga zaidi vichwa vya habari, lakini kuna haja kubwa ya huduma za afya. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ni asilimia 22 tu ya vituo vya afya ndivyo vinafanya kazi kikamilifu huko Afar na jimbo jirani la Amhara ukilinganisha na kipindi kabla ya ugomvi kuanza mwaka 2020. Haifahamiki wazi ni vituo vingapi vingali vinafanya kazi kwa ukamilifu katika kila jimbo. WHO inasema kuna upungufu mkubwa wa huduma za kuokoa maisha katika miji ya Afar iliyowahi kukaliwa na wapiganaji wa TPLF. Mshauri wa WHO ameiambia Sauti ya Amerika kwamba ni lazima kuchanganya pamoja msaada wa chakula na dawa ili kuweza kuwa na faida huko Ethiopia.
Whether it's in terms of essential supplies, whether in terms of monitoring for infectious diseases, whether it is in terms of immunization services or services for
Ikiwa ni upande wa bidhaa muhimu, ikiwa ni kufuatilia chakula au magonjwa ya kuambukiza, ikiwa ni upande wa chanjo au huduma kwa ajili ya kina mama na watoto. Kwa hakika ni muhimu kwa huduma hizi zote kutolewa sambamba na zoezi la kutoa chakula.
mothers and children.
Kwa Bi Ali, msaada huo umechelewa kufika kuweza kuokoa maisha ya binti yake, lakini kwa wengine huenda kuna muda bado. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.